Bwana, nimekutana na mwananchi wa kawaida. Ili jamaa tulilimisi sana. Jamaa alifanya paka kuna vijana nao tukaanza kuvaa vinjunga mjini. Anko salama?
Salama kabisa na mimi.
Heli.
Heri kabisa.
Tuanzie hapa babangu. Unajisikiaje sasa hivi kuona vinjunga ndo habari ya mjini, ni kila mtu?
Ya, najisikia vizuri kwa sababu unapoanzisha, yani unapofanya kitu ambacho kinaleta impact kwenye jamii, ambayo impact ambayo haina madhara. Impact kwenye upande wa kwamba bana mimi napenda Casto anavyovaa vinjunga nini fresh, lazima ujisikie poa kwa sababu ile ndo ambayo ukiachana na kwamba mtu aangalie labda kipindi ambacho mimi nafanya, lakini ananitambua kwa ile tu muonekano wangu kwamba bana kinjunga ndo mchongo. Kwa hiyo unajisikia poa kwamba kitu ulichokileta kimekuwa poa. Yaani mpaka imefikia mahali mpaka nashawishika kwamba bana, kwa nini nisiweke hela kwenye kuinvest kwamba nikawa na sehemu yangu ambayo mtu anaweza kupata hivyo vinjunga na nini, sio kama umeelewa hivyo. So inaleta impact kubwa sana.
Bwana Casto, uliondoka hapa hivi, ulikuwa unaona kwenye kipindi chako Mtoro Kwepa alikuwa na fiti kama ulikuwa una fiti au wapi alipokosea?
Kinachotokea ni kitu kimoja. Babu ni brand. Babu wa Kitaa maanisha ni brand. Ana sifa zake kama yeye, na mimi kama mimi ni brand na nina sifa zangu kama sifa zangu kutokana na watu walivyo recognize. Kushika sehemu ya mtu ambaye tayari alikuwa tayari, yani anajua kabisa kwamba, yani watu wote wanajua kwamba huyu ndo anayeweza kufanya hiki kitu. Mimi ndo kama mimi ukinifanya yani ungeniambia sasa hizi kwa mfano nifanye kipindi cha Babu kile ambacho alikuwa anafanya, mimi nafikiri hata mimi ningeonekana kwamba bana, mbona afikii kwenye ile level ambayo wanataka. Lakini mimi nilimwamini Babu kwa sababu nilijua kwamba huyu anaweza kufit kwa sababu tayari ni Babu wa kitaa na anaujua mtaa. Ningekuwa nimekosea sana kama ningemweka mtu mwingine ambaye hana hiyo experience ya mtaa. Hiyo ndio ilikuwa reason kubwa sana ya kufanya nikamwachia Babu. Na mimi nashukuru Mungu amefanya poa mpaka tumefikia mahali mimi nimerudi, sponsors wako pale pale, umeelewa, kila kitu kinaenda. Kwa hiyo vilivyokuwa vinakosekana nafikiri ni ile test tu ya kwamba mwananchi hayupo, sio kama umeelewa, kwamba ndo kipenzi hayupo na nini. Kwa hiyo all in all namshukuru sana Babu kwa sababu amefanya kile ambacho ameweza kufanya mpaka mimi nimerudi.
Kaka Bongo mbele umerudi lini kaka? Unajua watoto hey, karudi bwana. Karudi ndo yeye bwana, ndo yule. Tukaanza kukimbizana. Anko umerudi lini?
Mimi nimerudi Jumanne alfajiri. Yaani nina wiki Bongo.
We, ila ukao kimya kimya.
Yeah. Nilikuja kimya kimya kwa sababu kadhaa wa kadhaa. Unajua si kila mtu ambaye utamwambia narudi bana, unajua zile bana back to Bongo sio nini nini, sio kila mtu ana, siamini sana kwenye mambo, lakini si kila mtu anaweza kufurahia wewe kurudi kwako. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba at least ufike alafu ufanye kitu alafu ndo watu wajue kwamba upo. Ndio maana hata wewe unanioji saa hizi, kwa sababu ningeanza kukutengenezea mazingira kwamba narudi, ungekuwa ushasema bana poa anarudi huyu fresh. Lakini sasa hivi umeniona kusema bana bro tupige story kidogo, ndio maana nikasema it's okay.
Bro, umetaka tupige story kweli. Tuache interview, tunatoka kwenye interview. Kuna tofauti gani wa Bongo na mbele?
Utofauti wa Bongo na mbele upo mwingi, kwa sababu wenzetu walitutangulia kwenye vitu vingi, kwenye industry tofauti tofauti walitutangulia kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo utofauti unakuwepo kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinaenda sana speed. Sizungumzii kiserikali, nazungumzia kihuduma za kawaida. Vitu vinaenda speed sana, unaweza ukafika sehemu, let's say unataka kununua kitu fulani, yani kuna vitu viko tumbe, yani unataka kununua kitu fulani, mtu anaanza kuelezea kwamba bana, hii ni iPhone 11 kwa mfano, na hii ni iPhone 11 Pro, lakini anakuambia tu ukweli kwamba bana, hakuna tofauti kubwa sana kati ya iPhone 11 na iPhone 11 Pro. Umeelewa? Yaani ile inayozidi, yani ya macho matatu, sio nini, ambayo ndio huku inashabikiwa sana. Wale wanakuchana kabisa tu kwamba bana hiki,
Cha kawaida.
umeelewa? Yani sio cha kawaida, yani vitu vinavyobadilika ni vitu ambavyo havi make sense kwa mtu ambaye anataka kumiliki simu, lakini vingine ni vitu ambavyo kupata sehemu ambayo kwa mji ambao mimi nazungumzia miji ambayo nimeenda, kupata sehemu ambayo unaweza kukuta ni just a bar is a bar, iko plain, yani watu wanakunywa tu, yani mimi kwa sehemu nilizoenda it's hard.
Yani ngumu. Ni lazima kuwa kuna sehemu ya msosi kwanza, alafu ndo yani mambo ya vinywaji kama vinywaji laini na vinywaji vikali ndo unaenda unajichukulia.
Pate kitu
Issue ya kuhudumiwa sehemu nyingi ambazo unaenda hizo ambazo zina msosi, ni wewe mwenyewe utajihudumia kwa sababu wana CCTV camera. Lakini ukiangalia kwa maisha ya kawaida ni kwamba wenzetu wana saving sana. Yani wana save sana kuliko sisi. Sisi wanasema unafanya kazi ili ule, ili upate kula kwa siku hiyo. Lakini wenzetu wana saving, ndio maana wenzetu wanakuwa na ile desturi ya kwamba ninafanya kazi, akili yangu inatakiwa iende sana kwenye kazi. Na ndio maana wenzetu wana hii kitu tunayoita sisi vacation. Sisi tunaita vacation pale ambapo unapata hela, lakini wenzetu wanaiplan vacation since anapojua kwamba sasa ninatakiwa niwe na vacation December. Umeelewa? Hiyo ni ana plan from January. Si hatuna hiyo platform. I can say sio research kamili, lakini 70% hatuna. Yaani si ni kwamba umepata hela yako buba pap umeamua ai Bagamoyo.
fresh tu
Umeelewa eh? Lakini ndio maana wenzetu wana hiyo sasa ya kwamba nimeplan kwenda let's say vacation sehemu fulani. Kwa ana start ile, yani anaanza kupanga ule mpango miezi 6-7 kabla. Umeelewa? Anaanza kupanga hiyo kitu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimekiona ni cha tofauti huku mimi sijakiona sana. Ni ile mtu kwamba anaona na hela nyingi huku kwetu sasa na hela nyingi anaona anajiamlia tu. Vacation mood activated. Sio kama umeelewa. Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza kwenye maisha ya nani ya maisha ya starehe, nimezungumza kwenye maisha ya saving, lakini pia nije kwenye maisha yale ya kwetu na sisi sasa ambayo sisi tunayo huku.
ya kwetu na sisi
Wenzetu akikwambia it's enough, hata kama umemtoa au yani amekutoa au umemtoa out, I mean, akwambia it's enough, mimi nafikiri nimeridhika. Hata kama amekunywa Fanta, yani ni ameridhika kweli. Sasa huku anataka akukomoe, hata kama ni mshikaji wako umemtoa na nini, mpaka umbebe ile amelewa yuko nding.
chakali
Umeelewa? Yani kwamba ile leo umeamua kunitoa. Usikuwa umeelewa. Sasa wenzetu wana hiyo. Nafikiri hata Waafrika ambao wako kule wengi wao nafikiri wameadapt hicho kitu. Kwa nimejifunza vitu vingi sana, na hivyo vitu vingi sana watu watakuja kuviona sana kwenye Sisi Kitaa Mpya, kwa sababu hata mimi pia nimepata exposure kuweza kujua vitu vingi sana, kwa sababu German sio mara yangu ya kwanza kwenda, hii ni mara ya tatu imekuwa. Kwa nimejifunza vingi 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 ambavyo nikisema niviseme hatutamaliza.
Kabisa.
Yeah.
Leo kuna posti yako moja umeposti juzi juzi hivi nimeipenda sana katika posti yako yote. Unajua posti gani?
Yeah.
Umeandikaje? Nauza sasa semeni kama bibi. Kumbuka ile.
Ya, na yule mzungu. Actually yule ni Ania, anaitwa Ania, ni Mjerumani, ni
Wa?
rafiki wa mwanamke ambaye mimi niko naye.
Kwa mke wetu yupo kule.
Yes, yuko kule. Kwa hiyo ni rafiki, tulienda kumtembelea nyumbani kwake. Alisema Casto, usiondoke until umekuja kwangu, tume have fun, tumepiga story na nini. Hajui Kiingereza. Unanielewa?
Kabisa. Kwa naongea lugha gani? Kijerumani?
Anaongea Kijerumani. Kiingereza anajua kidogo sana.
Sasa mzee mwenzangu Kijerumani kinapanda baba.
Kuna namna ambayo inatumika kwenye yani ku translate. Wapo watu ambao akiwemo mke wangu ambao wanatafsiri, kwa sababu mke wangu Kiswahili anajua. Kwa kutafsiri ile kwamba bana yeye huyu amesema hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo si mara ya kwanza kwenda kwa yule. Sasa mimi nilichofanya niliposti kwa sababu nilitaka tu kucheza tu na akili za ndugu zangu huko, kwa sababu najua yani wanavyochujaga chujaga Instagram.
Akili zetu.
Ehe. Nikasema tu ngoja ni post semeni na una ni baby. Kwa hiyo it was just something like it was funny.
Kabisa.
Yani ilikuwa ni mshikaji wangu yani vibaya mno.
Huko shemeji yetu ndoa ipo?
Yeah, of course ipo.
Kaka kweli ndoa ipo?
Ipo, umri umeenda, usinione hivi.
Kaka kabisa.
Yeah.
Kaka kweli?
Serious.
Hivi Bongo napo kuna machao kama kina Baba Levo?
Mimi sitaki kuamini kwamba Baba Levo ni chawa. Hicho cha kwanza usinifunge. Baba Levo sio chawa. Baba Levo mshikaji wangu mimi namjua, anapambana na nini. Vile vyote ambavyo wanaongea watu sijui vya uchawa na nini ni ile tu kwa sababu ya ku have, yani mimi kwanza I'm very proud of Baba Levo.
Ya, kwa muda wote wa miezi 6 ambao nimekaa na kutathmini kitu ambacho amefanya, niko very proud naye kwa sababu ni mshikaji wangu ambaye aliamua kukaa chini akasettle, hakuweka stress kichwani za kwamba mziki mbona kama umenikataa na nini, kwa sababu nimekuwa diwani na nini. Unajua mimi mara nyingi muda wangu mwingi sana nikiwa Ujerumani nilikuwa nasikiliza na kufuatilia vyombo vingi vya habari vya Tanzania kwa sababu nina internet na dunia imekuwa kijiji. Baba Levo anawajambisha sasa hivi watu kutokana na zile nyimbo anazotoa. Unaona kabisa kwamba nyimbo zinatoka zimefatana, lakini zinafanya poa. Unaona kabisa huyu ni Baba Levo mwingine, sio yule. Umeelewa? Unajua wewe unaweza ukawa na hela, mimi nikifuatana na wewe, hata kama mimi nina hela zangu, automatically kwa culture ya sasa hivi ya kizazi hiki, lazima mimi nitaonekana kwamba mimi nakufuata wewe kwa sababu ya nini?
Mimi namtoa kabisa.
Hivyo. Yeah.
Bwana anko, si nikuache. Tutapiga story next time anko wangu.
Eh bana, pamoja sana.
Bwana shukrani kaka. Bwana nilikuwa naongea na Dickson, mwananchi wa kawaida, Komando Kipenzi.
Haina noma.
Nimekutana naye kanifundisha vitu vitatu ambavyo nimejifunza kutokana mbele na Bongo hapa. Basi endelea kusubscribe na kuangalia Bongo Trendy TV. Mshikaji wako Post Dab Dab, unaendelea kupata burudani kamili. Oya, mtoto wa jirani yako hapa, imeisha hiyo.